Vodacom, kazi ni kwako.
Sababu kuita vyombo vya habari leo ni kuwaeleza kwamba huduma za kampuni ya reli, treni za abiria zinaanza tena Dar es Salaam kuanzia Mei Mosi. Kama mnavyofahamu, tokea mwanzo mwa mwaka huu, kutokana na matatizo mafuriko kati ya eneo la Kilosa mkoani Morogoro na Gulwe mkoani Dodoma, tumebidi mara kadhaa kuhamisha huduma hizi za treni za abiria kwenda Dodoma. Lakini hivi majuzi tu wakuu wetu wa idara za uendeshaji wamekwenda kuangalia eneo lile la Gulwe, wametoa taarifa kwamba ni eneo salama sasa na tunaweza kupitisha treni za abiria. Hii mara mwisho Aprili 7 wakati tumehamishia tena Dodoma, treni zetu za mizigo zilikuwa bado zinaendelea kupita pale, lakini kwa treni za abiria kwa ajili ya usalama wake unatakiwa ni 100%. Kwa hiyo hizi ikabidi tuhamishie Dodoma. Lakini kuanzia Mei Mosi ambapo treni ya Deluxe itaondoka hapa saa 2 asubuhi kuelekea Kigoma, na zile nyingine ambazo ni siku za Jumanne na Ijumaa, yani Mei 3 inaanza kwenda Tabora, Kigoma na Mwanza, na hivyo hivyo siku ya Ijumaa. Sasa labda tuelezane kwamba eneo lile la Gulwe au eneo lolote pale linahitajika ufumbuzi wa muda mrefu. Kinachofanyika sasa hivi ni kudhibiti mafuriko yasiharibu tuta, lakini pia tungependa ushirikiano wa wananchi walio maeneo yale, hasa wale wakulima kwenye milima kule, wangelima kufuata masharti ya kilimo cha milimani, kwa sababu kwa kulima bila kuzingatia hayo masharti ndio kunasababisha mafuriko na mvua kuleta mchanga kwenye maeneo yale, na hasa lile daraja la pale la Gulwe, na kusababisha maji ya mvua yapite juu ya reli, na hii ndio ilikuwa athari kubwa sana. Na pia wale wakulima wengine ambao wako karibu ya tuta, wakati ile tuta linakuwa limepandwa majani ili kudhibiti mmomonyoko, sasa wao kama wataendelea kutozingatia kulima kilimo ambacho maalum kwa maeneo kama yale, basi watakuwa pia hawafanyi vizuri. Lakini hata hivyo, upande wa serikali na kampuni Tanzu au kampuni dada ya Rahco, wao sasa hivi wamejikita katika kutatua eneo, kutafuta ufumbuzi wa eneo lile kwa ajili ya ufumbuzi wa kati na wa muda mrefu. Hivi sasa hivi kampuni ya JICA, amini shirika la JICA linakamilisha upembuzi yakinifu ili matokeo yake yatawezesha kuamua jinsi gani miundombinu ya reli pale inavyopaswa kuwekwa kwa hapo baadaye ili kudhibiti kabisa hali ya kuwa inaathiriwa na mafuriko ya mara kwa mara. Pia kuna swala la ujenzi wa mabwawa ambayo hili pia katika bajeti zinazokuja za serikali litazingatiwa, kwa sababu yale mabwawa yatakavyojengwa yatakuwa na kazi mbili: kupunguza kasi ya maji ya mafuriko, lakini pia wakati wa kiangazi mabwawa yale yatasaidia wale wakulima wa mboga mboga hasa vitunguu kwa maeneo yale. Kwa hiyo kuna kazi chungu mzima ambazo zinahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali.